Na hii boma Mwenyezi Mungu mwenyewe utailinda, kwa sababu ni mlinzi ambaye unalinda sehemu zozote za Israeli. Jina lako litukuzwe. Naomba ifike mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu.
Nataka kuwasalimu nyote ambao mmefika hapa kuomboleza kwa mmoja wetu ambaye harusi yake ni leo, na kwa mwaliko ambao mmenialika hapa kutoa ujumbe. Hilo ni neno kubwa ambalo nimekuja kufanya hapa. Wale mmeimba kwa si mmeimba, mliona kitabu cha Yesu Kristo. Hamjambo? Hamjambo tena. Salimia mwenzako, mkaribishe kwa ibada. Wakati nilikuwa nakuwa, when I was growing up,
Wakati nilikuwa nakuwa,
I used to be notorious at times.
Furaha,
And we might not be in a position to tell
na huenda hatuwezi kuwa katika nafasi nzuri ya kuelewa
why certain things are happening to us.
mbona mambo fulani yanatendeka kwetu,
But later on, some years later,
lakini baadaye miaka nyingine nyumaye ama siku nyingine nyumaye,
or some days later, God will be in a position to remind you what you went through.
Mungu atakuwa katika hali nzuri ya kukumbusha yale ambayo ulipitia.
So you'll be coming to learn later on
Kwa hivyo utakapokuja kujifunza baadaye
that God was present when you are going through certain things.
kwamba Mungu alikuwepo wakati ulikuwa ukipitia kwa mambo fulani.
So Imelda and Eunice, I want to tell you today,
Kwa hivyo Imelda na Eunice, nataka niwaambie siku ya leo,
you may not understand why your mother passed on.
hamuwezi kuelewa mbona mama yenu akaaga.
The friends of Penina may not be able to know why Penina has gone right now.
Marafiki wa Penina hawawezi kuelewa mbona amewaondoka kwa wakati huu,
Because you are feeling pain.
kwa sababu mnahisi uchungu na maumivu.
There are only a few of you will know that God is the one who is doing something.
Kuna wachache baadhi yenu ambao katika hali nzuri ya kuelewa kwamba Mungu anafanya jambo fulani, kwamba unapopitia katika uchungu na maumivu,
So when pain is happening, if you are going through any difficulty right now,
unapopitia magumu wakati huu,
if you feel you have been abandoned by everyone,
ukihisi kwamba wewe umeachwa na kila mtu, nataka nikukumbushe wakati huu
I want to remind you right now that you are on the right track,
ya kwamba uko katika mstari ulio sawa.
that God has not abandoned you.
Mungu hajakuacha.
So if you are going through difficulties,
Kwa hivyo unapopitia magumu,
if you feel that you have a lot of pain,
ukihisi kwamba maumivu yako yamezidi,
if you feel you are so broke you have no money,
ukihisi kwamba wewe ni fukara, huna pesa yoyote,
that you are unable to take your children to school,
hauwezi hata kuwapeleka watoto wako shuleni,
if you feel you are so sick
ukihisi kwamba wewe umeugua kila kiasi na hauna hata pesa ya kuenda kwa matibabu,
and you have no money to take you to the hospital, if you feel you are so sick
ukihisi kwamba umeugua
and our church members and leaders are not visiting you,
na viongozi na washirika wa kanisa letu hawakutembelei,
if you feel that your friends have abandoned you,
ukihisi kwamba marafiki wamekuacha,
if you are going through pain right now,
unapopitia machungu wakati huu, nataka niwakumbushe Mungu yu pamoja nawe,
I want to remind you, God is with you, and there is a stage that God wants you to pass through,
na kuna mtihani fulani Mungu anataka upite,
and you will only understand what you are going through afterwards.
na utakuja kuelewa tu baadaye yale ambayo unapitia kwa wakati huu.
Hallelujah.
Haleluya.
To speak about shaping yourself.
Nataka kuongea kuhusu wewe kujitayarisha binafsi.
I want all of us to accept who we are.
Nataka sisi wote tujikubali kwamba sisi ni kina nani.
If you are a short person,
Ukiwa ni mtu mfupi,
accept that wewe ni nyadundo.
wewe ukubali kwamba wewe kimo chako ni cha mtu mfupi.
If you are a fat,
Ukiwa ni mtu mnono,
I want you to accept that you are fat.
nataka ukubali kwamba wewe ni mtu mnono.
If you are thin, I want you to accept that you are thin.
Ukiwa mwembamba, nataka ukubali kwamba wewe ni mtu mwembamba.
Hallelujah. I want you to accept who you are.
Nataka ujikubali wewe ni nani ama vile ulivyo ujikubali.
That is where you are the only person in this world
Nataka kusema hivi, wewe ndio mtu wa pekee katika dunia hii
with the shape that you have,
na umbo ama sura ambayo uko nayo
with the face you have,
na sura ambayo uko nayo,
and no other person in the world
na hakuna mtu yeyote katika dunia hii ambaye anaishi ambaye ana umbo lako.
exists who has your shape. So that means your ministry is a special ministry.
Kwa inamaanisha huduma yako ni huduma ya kipekee maalum,
It goes together with your shape.
inaambatana pamoja na maumbile yako.
Hallelujah. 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 Unajua kama wewe ni mfupi, you can go and extend some inches in your body, up to 6 inches.
Unajua kwamba ukiwa mfupi unaweza kuongeza kipimo kama inchi 6 hivi katika mwili wako.
It has been proven that can happen.
Imethibitishwa inaweza fanyika.
They can cut your leg
Wanaweza kukata mguu wako,
and then they put aside the inches you want.
alafu wanakuongezea zile inchi ama ambazo unataka kwa mguu mahali wamekata.
When your body connects it, the place is healed,
Wakati mwili wako inaunganishwa na ile sehemu ambayo imekatwa ikaongezwa,
you'll be as tall as you want.
utakuwa mrefu jinsi utakavyo.
Hallelujah.
Haleluya.
There's a man in China.
Kuna mwanaume kule Uchina
He had loved another woman,
alipenda mke mwingine,
but the lady refused to marry him because he was short.
na yule mwanadada alikataa kuolewa kwa sababu alikuwa mfupi sana.
So he went and asked the doctors to help him to be tall.
Alienda akaomba madaktari wamsaidie awe katika kimo cha kuwa mrefu kiasi.
And so he went to the hospital.
Akaenda hospitali,
And another doctor said, let me try, because bones also grow.
sababu na daktari mwingine akasema wacha nijaribu kwa sababu mifupa pia inakuwa.
And
Baba.
Tulia, tulia, tuombe.
Tunaomba, tunaomba.
Bwana wetu, mfalme wa falme, Mungu mwenye rehema nyingi, nakushukuru ushuhuda ambao tumepeleka Bwana. Wabarikie wote wale ambao wamepeleka ushuhuda na wajaze nguvu Bwana. Linda mtumishi wako Bwana, mjaze nguvu.
Asante.
Na ni kwa ajili ya Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fikia tu dakika moja tupate historia, alafu tufunge na maombi, kwa sababu wote walisema maombi, maombi, maombi. Mmoja wa familia. Yes, he's coming. Kuja, kuja haraka. Halo.
Tunasoma historia ya Mama Penina Hoka. Kuwa na karatasi uangalie vile imeandikwa hivi. Nasoma: Marehemu Mama Penina Hoka alizaliwa katika kijiji cha Ebwiranyi Etwenya, Mugharagara, Ekwanda location, mwaka wa 1942. Alikuwa mtoto wa mzee Nabuchiri. Marehemu ndiye mtoto wa mwisho kati ya ndugu na dada zake.
Bwabe bosi papa mama umala kake nabakasira kaba Nyasaye yanzo balinda baralire kwisubira lyabwe bakula Yesu Kristo mwana wa Nyasaye.
Acha askofu mkuu atufungie ibada ya leo.
Kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu Mungu ishie milele. Watu wako walikusanyika hapa kwa ajili ya Penina ambaye wewe Mungu umemuita. Naweka watu wote mahali wametoka mkononi mwako, walioshughulika na ibada hii, waliofika mapema, waliotoa misaada aina mbalimbali, na Wakristo ambao wametoa sehemu mbalimbali, na Waisraeli wote, na wakabidhi mkononi mwako. Wewe mwenyewe utatenda mema mbele yao. Baba, wanapoondoka hapa nakataa ajali za aina mbalimbali ziweze kushindwa.
Shindwe.
Wale ambao wako na magonjwa ambayo hayaaminiki, nakemea magonjwa yote yaweze kuondolewa. Kristo, linda watu wako. Maombi na kazi zote zimefanyika mji huu ziweze kutakaswa, kila kazi ziwe kazi nzuri. Walioshughulika viongozi wote mkononi mwako. Mji huu wa mama pia ubarikiwe. Naomba nikamini kwamba utatenda na uunganishe maombi ya Askofu Uganda na yangu yawe kitu kimoja, kwa jina safi la Yesu Kristo mkombozi wetu. Neema ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nanyi milele na milele.
Haya, kwaya.
Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawajia ninyi bila shaka, atawapandisha toka nchi hii mpaka nchi aliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Yusufu akawaapisha wana wa Israeli akasema, bila shaka Mungu atawajia nyinyi, nanyi mtapandisha mifupa yangu huko. Basi Yusufu akafa mwenye miaka 110, wakampaka dawa, wakamtia katika sanduku huko Misri. Kabla hijasaliwa milima wala hajaumbwa dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu wamrudisha mtu mavumbini, usemapo, rudini enyi wanadamu.
Mwira lya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, yakholesa yokhukinga makumba ka mama nikhucha.
Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na Yesu tupate kubarikiwa.
Asante Mwenyezi Mungu Baba, mama Penina ndio huyu mwako mikononi mwako. Baba wetu ulikuwa na baba wewe uko pamoja na sisi. Ibada yake mikononi mwako. Baba shetani katika safari yake Baba upate kuondoa. Baba tunaomba hayo machache kwako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathea, jina lake Yusuf, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyu alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe. Yusufu akautwaa.
Alitwaliwa. Aongoza mwili wake Mungu wa majeshi, atakaporudi Mungu wa majeshi ukaweze kuwa naye. Shetani na mamlaka yake ambayo anaweza kumfuata katika mambo ya dunia hii, aondoa katika jina la Yesu apate kushindwa. Naomba kama mwanadamu, niombe kama Mungu. Katika jina safi la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Mama Penina anasema roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma, kaburi liko tayari.
Vijana.
Asanteni sana kwa wale ambao wamekuwa live hadi wakati mwingine. Ninaomba kuenda sasa.
Four areas. Now this one is spiritual aspect. So not tunasikizana.
Okay, thank you.
Amen.
Away from you.
Yes.
Tembea mzuri, shinda poa.
Amen.
My dear.
Yes.
Ukipiga hodi, utatufungulia.
Yes. Amen.
Tunapiga hodi.
Amen.
Bishop, let me tell you something.
Yes. Spiritual aspect working.
Yeah. Let me tell you something.
Yes.
Chenye umefundisha wanasiasa wetu na Wanyore wetu ni kitu Upendo imeshinda utajiri.
moja.
Shika.
Amen. Amen.